Maana huko kutofautiana ndio ubinadamu wenyewe. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwanza tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa rais wake mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa uhuru wa kutosha kwa Watanzania kusema na kupaza sauti zao. Tunaishukuru serikali imetulia na imekuwa sikivu kwa wote waliotoa michango yao, na tunaomba Watanzania kwamba hapa tulipofika sasa tuiachie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuiamini kwa maslahi mapana ya nchi yetu ili iliendee jambo hili kwa namna bora zaidi. Narudia, tunawaomba Watanzania kwamba hapa tulipofika sasa tuiachie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuiamini kwa maslahi mapana ya nchi yetu ili iliendee jambo hili kwa namna bora.
Yeah. Nimesikia tamko ya kile kinachoitwa kama ni jumuiya ya maridhiano. Kinaitwa hivyo kwa kuwa kilichotamka hakijaleta wala hakiwezi kikaleta mantiki yoyote ya maridhiano. Unajua, maridhiano huwa ni watu kutafuta kwamba wapi tumepishana, wapi hapapo sawa na wapi tuweke sawa. Sasa mimi niseme napingana na rai yao waliotuomba kwamba tunyamaze na jambo hili tuiachie serikali ione jinsi ya kuliamua. Mimi nasema hatuwezi tukaiachia serikali ambayo toka jambo hili limeanza hakuna kiongozi hata mmoja wa serikali aliyejitokeza waziwazi akiongea kwamba yeye hakubaliani na huo mkataba. Ukisema tuiachie serikali, manake tuiachie imilikishe bandari zetu au ikodishe bandari zetu kwa Waarabu. Kwa sababu tulichokiona kwa serikali ni kumuona katibu mkuu wa CCM akisema kuchanganya rangi raha, na wana CCM ambao ndio chama tawala wakipita kwenye mikoa kuhamasisha na kufafanua watu wakubaliana na mkataba. Kwa mimi nawapinga wazi wazi, chana kweupe, nawapinga. Mimi sitanyamaza, mimi nitaendelea kuongea. Fanyeni lolote mnalotaka. Yaani swala la kusema tuiachie serikali ione jinsi ya kuamua, sio ione jinsi ya kuamua, iamue sasa, ifute na itangaze kuwa imefuta. Ndo majadiliano yataisha hapo. Ione jinsi ya kuamua nini? Si ndo wenye rasilimali, rasilimali sio za kwao na ukoo wao na bibi zao na babu zao. Nchi sio ya watu fulani walio na nia kuiweka mfukoni na kuichezea wanavyotaka. Nchi ni ya sisi raia. Si ndo tunaongea. Tuiachie serikali ione jinsi ya kuamua. Machawa matupu. Jumuiya ya maridhiano. Jumuiya ya maridhiano nini? Machawa tu nyie. Kuna maridhiano hapo? Maridhiano kitu gani? Mimi naambia kuridhiana ni kugaili uovu mliokuwa mnaufanya. Kuna kuridhiana kwingine, kuridhiana kupi? Kuridhiana, tunaridhiana mambo hayako sawa, tunaridhiana. Tutaridhiana mkiaweka mambo sawa. Kigairi uovu mliokuwa mnataka kuufanya. Turidhiane nini sasa hivi hapa? Hapa unafikiri tunaridhiana kwa kukodi ka kikundi fulani ka watu machawa, mkae mahali mwanze kuongea kistaarabu kana kwamba nyie ni watu wa dini. Mnaijua dini nyie? Dini kutenda wema, dini kuto kumuumiza mtu. Unakuwaje kiongozi unasema umeshika dini, halafu mwisho wa yote watu wanaumia, unawaambia nyamaza? Wapi? Wanyamaze wapi? Katika Yakobo anasema mtu ana njaa, unamwambia nenda kalale, unaambia ota moto wakati hajala. Sisi tunachotaka ni mkataba tusikie umefutwa, umefutwa, na atainuka kiongozi mzalendo Tanzania. Tunataka tu kusikia mkataba umefutwa, hakiendelei chochote. Rais siku zote yuko kimya, haongei chochote, ameufyata.
Jumuiya ya maridhiano. Mwambieni rais atoke waziwazi aongee kuhusu mkataba. Maridhiano, mnaridhiana nini? Mnaridhiana kuna mambo hayako sawa, mnaridhiana nini? Menikera mimi na uchao wenu mliotumwa. Tunawaomba raia wanyamaze. Tunawaomba raia wanyamaze, waiachie serikali iamue. Iamue nini? Serikali hii ambayo inapita inakodi wana CCM wapite huko mitaani. Wapite huko mitaani kuhamasisha watu wakubali mkataba. Iamue nini? Tuiachie serikali iamue. Itaamua nini? Itaamua nini chenye tija kwa si wananchi? Tunaomba mnyamaze, muiachie serikali iamue. Iamue nini? Mbona mnatuchukulia kama watoto wadogo ambao we don't think, we don't reason? Hapana, hatuiachii serikali iamue. Tunataka iamue, iongee. Bora toka sisi tumeanza kuongea miezi miwili imepita. Then the government and its leadership yote haijaongea chochote. Why haijaongea chochote? Kwa nini mnapita kutuzunguka zunguka kama watoto? Kwa nini mnatupuuza? Tunaongea mnaishia kuwakamata kina Mwabukusi kuwapa kesi za uhaini. Why mnatupuuza? Hatupendi kupuuzwa bwana, sio watu wazima. Tunajielewa tunachofanya, tunaelewa tunachotetea. So sio eneo ambalo tunakuwa tunatetea mambo ya maana, mnatupuuza. Hapo mwisho yote mnakodi kikundi fulani cha watu kinakaa sehemu, jumuiya ya maridhiano. Jumuiya ya maridhiano yapi? Maridhiano ni kugairi uovu mliokuwa mnafanya. Maridhiano ni kugairi mabaya mliokuwa mnafanya. Jumuiya ya maridhiano. Jumuiya ya maridhiano mabaya bado yako pale pale. Jumuiya ya maridhiano toka tumeanza kulalamika, rais, waziri mkuu, serikali unajua inafanyia kazi. Inafanyia kazi wapi? Fanyeni kazi, vunjeni. Mnafanyia kazi huku mnahamasisha watu waje wa promote, wapigie promo mkataba. Mnafanyia kazi wapi? Na waonye nyinyi serikali, tusichezeane akili. Hii Tanzania sio ya kwenu na babu zenu na bibi zenu. Tanzania sio ya kwenu na familia zenu hii. Mkawe mnatuchezea na kutuweka mfukoni. Sawa? Endeleeni kufanya hivyo hivyo. Ndio mnaoharibu amani ya nchi nyie. Mnasema wanaharibu amani ya nchi, anaharibu. Ndio mnaoharibu amani ya nchi nyie. Sababu wananchi tunalalamika hamsikii. Nyie ndio mnaoharibu amani ya nchi nyie. Anayeharibu amani ya nchi sio yule anayeongea. Ni nyie ambao mnafanya mabaya na kuwatesa raia. Raia mwisho wote watafika mahali watachoka, wataanza kufanya mambo magumu, watachukua maamuzi magumu. Ila nyie, you are the source ya amani ya nchi kuharibika. Naongea kama mjumbe wa Mungu. Niishie hapo. Amen.